Ambao wamefanywa Rufiji, wamefanywa wajane Rufiji, Mkuranga, Kibiti, Kilwa wa miaka hii mitano? Wangapi ambao ne Alphonce Mawazo wa Chadema, mwenyekiti wa Chadema Geita, nani wa kumsemea mjane wake na nani wa kumsemea yatima wake? Wazazi wa Akwilina Akwilini aliyepigwa risasi mchana kweupe na mapolisi, nani wa kumlilia kilio chake? Nani wa kuwafuta wazazi wake kilio? Ben Saanane aliyekamatwa saa 11 ametoka ofisini, hajaonekana mpaka leo, ameacha mtoto na miaka 3. Nani wa kumsemea huyu mtoto aliyeachwa? Na wengine wengi, na wengine wengi. Kwa tunapozungumza habari ya Septemba 7, tunapozungumza habari ya Septemba 7 hatuzungumzi risasi za Tundu Lissu peke yake, tunazungumza machozi ya mayatima na wajane wa miaka hii mitano ya Magufuli. Sasa fikirieni, fikirieni walioko magerezani kwa sababu ya makosa ya uongo ya kusingiziwa. Fikirieni, fikirieni watu ambao wameshtakiwa kwa makosa ya uongo, wafanyabiashara, wenye viwanda, watu ambao wanatengeneza ajira kwa ajili yetu, wamefilisiwa mali zao, wengine wamekufa kwa presha. Nani wa kuwasemea hawa? Septemba 7 yao itazungumzwa na nani? Fikirieni, kwa sababu tuko Dodoma. Fikirieni watoto waliofukuzwa chuo hapa mwaka 2017, elfu ngapi sijui, wa UDOM, watoto wamefukuzwa chuo. Rais anasimama hadharani anasema hawatakiwi kuwa chuo kwa sababu ni vilaza, ni vilaza. Maneno ya Magufuli au sio ya Magufuli? Watoto kwa maelfu wakapelekewa FFU usiku. Nani wa kuyasemea haya? Nani wa kuyasemea haya watu wa Dodoma? Fikirieni. Leo nilipoamka leo asubuhi, nimeamkia Tabora na watu wa Dodoma wakanipigia simu, wafanyakazi wa serikali wananiambia, mheshimiwa, tumetishwa sisi wafanyakazi wa serikali tumeambiwa tukionekana kwenye mkutano wako leo tutafukuzwa kazi. Kwenye mkutano wa ufunguzi wa kampeni wa Magufuli walilazimishwa kujaa Jamhuri Stadium. Kwenye mkutano huu wameniambia, wametishwa, wakaambiwa ukionekana mtumishi wa serikali ujue huna kazi. Sasa ndugu zangu, wafanyakazi wa serikali hii, wafanyakazi wa Tanzania ya Magufuli, hawa mapolisi wetu, manesi wetu, waganga wetu, waalimu wetu, kwa miaka 5 hakuna hata mmoja aliyeongezewa mshahara wake, wakati sheria inasema uongezewe mshahara kila mwezi. Halafu leo wakitaka kuja kwenye mkutano wanaambiwa ukionekana kwenye huo mkutano unafukuzwa kazi. Nani wa kuwazungumzia maaskari hawa? Nani wa kuwazungumzia maafande hawa? Nani wa kuwazungumzia manesi wetu? Nani wa kuwazungumzia walimu wetu? Na wafanyakazi wa serikali waliohamia hapa Dodoma katika hii miaka 5, wote mnafahamu na Mungu anafahamu, mmelazimishwa kuhama, hamkulipwa malipo yenu ya kuhama, mmehamishwa, utafikiri ni operesheni ya kijeshi wakati Kuna sheria za kazi zinazoelekeza kwamba mfanyakazi wa serikali anapohamishwa katika kituo cha kazi lazima apewe pesa ya uhamisho. Leo mmejaa Dodoma, mmetoka sehemu mbalimbali, Dar es Salaam na kila mahali. Mmeambiwa usipohama, ukisubiri ulipwe haki zako za uhamisho, hesabu umejifukuzisha kazi. Hawa nao wana Septemba 7 yao ambayo inahitaji kuzungumza.